Namu, hatimaye wakati umefika, hayawi hayawe na hatimaye yamekuwa. Na sasa hii ndo raundi ya mwisho kabisa, raundi ya pili, ambapo sasa wananchi Young African wanaenda kukutana uso kwa uso na USM Alger, ambao hii itakuwa ni kwa mara ya pili kabisa, raundi ya pili. Tunakumbuka raundi ya kwanza walikutana hapo katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini sasa hii kwa mara ya pili wananchi watakuwa ugenini, na sasa wanafanya mazoezi ya nguvu kweli kweli, mazoezi ya kufuru. Sasa kabla sijakujuza mazoezi hayo ambayo wanafanya leo, nikukumbushe tu ikiwa ni mpya katika channel yetu hii ya Sam Media Online TV, nikusihi tu kabla hujafanya chochote uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na ili tuweze kwenda sambamba, ili hata siku nyingine uendelee kuwa mtu wa kwanza kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa pasipo taabu yoyote. Na habari kubwa tukupo na usiku leo kutokea hapa Sam Media Online TV ni kuhusiana na kikosi cha wananchi Young African. Mwanahabari wa klabu ya Young African Ali Shabani Kamwe amekiri na kusema kuwa wachezaji wote wa Young African wapo salama salimini kabisa, wote hawajambo na wanafanya mazoezi ya nguvu kweli kweli kuweza kuhakikisha USM Alger wanaweza kumkalisha katika kipindi cha kwanza tu, yaani wanafanya mazoezi ya kufulu ili waweze kulipa kisasi. Maana mara ya mwisho wananchi wameweza kupoteza katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo walifungwa na wapinzani wao kipigo, walifunga goli mbili huku wananchi Young African wao wakishinda goli moja tu. Lakini sasa USM Alger wao walishinda goli mbili wakiwa ugenini, lakini wananchi ambao wao walikuwa wenyeji wa mchezo wakashinda goli moja tu. Sasa wananchi Young African wana hasira kubwa, wanahitaji kulipiza kisasi cha nguvu kweli kweli, na ndio maana wanafanya mazoezi ya kufulu kweli kweli ili waweze kulipa kisasi. Na ukweli kwamba wananchi Young African uwezo wa kushinda wanao, maana wao wamefunga goli moja tu wakiwa nyumbani, lakini sasa watakapocheza mechi hii ya marudiano raundi ya pili, inabidi wao waweze kuweka ulinzi wa nguvu, wasiweze kuruhusu goli hata moja. Na wakati wanafanya mambo yote hayo, inabidi pia waweze kuweka mabeki wa kutosha maeneo ya goli, lakini pia wakati huo huo waweze kufanya mashambulizi ya nguvu, yani wawapelekee moto Waarabu USM Alger, ndipo wanaweza kashinda. Wapeleke nguvu kweli kweli, waweke mashambulizi ya nguvu na ulinzi wa kutosha maeneo ya golini ili waweze kushinda, maana nafasi bado wanayo. Na pia dakika 90 ni nyingi na ndizo zitakazoenda kuamua kwamba ni nani bingwa atakayeibuka na ushindi wa kombe la shirikisho la mabingwa Afrika, na ni nani atakayepoteza kombe hili la shirikisho la mabingwa wa Afrika. Young African nafasi bado wanayo kubwa tu, maana dakika 90 ni nyingi. Kwa hiyo akiamua kufanya vizuri ataibuka na ushindi, lakini akicheza kistaa basi anaweza akapoteza, maana Waarabu nao huwa hawakubali kushindwa, na tena wakiwa kwao basi kufanya mambo yote ambayo wanataka wao. Na ukiona Waarabu wamekutangulia kwa ushindi, basi wataanza kujiangusha ili mradi waweze kupoteza muda na ushindi uweze kwenda kwao. Kwa hiyo wananchi nafasi ya kushinda bado wanayo, na ndio maana wanafanya mazoezi ya nguvu haya ili waweze kulipiza kisasi. Tunaona kwamba Tanzania viongozi wengi katika dimba la Benjamin Mkapa raundi ile ya kwanza ambapo wananchi waliweza kucheza na USM Alger, viongozi wengi wameweza kulipia kadi, wameweza kulipia tiketi ambazo hizi mashabiki wengi wa Young African wameweza kuingia bure kabisa katika dimba la Benjamin Mkapa. Tunaona kwamba ni jinsi gani viongozi wanathamini sana mpira, lakini bado pia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na yeye alilipia tiketi, lakini pia ameweza kutoa ndege ya private ambayo ndege hii itawabeba mashabiki wa Young African pamoja na wachezaji wa Young African, ndege ya private bure kabisa. Tunaona kwamba Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni jinsi gani anathamini sana mpira wa Tanzania. Kwa hiyo wananchi nafasi ya kushinda wanayo, na sasa wananchi ikiwa watashinda na kupata ubingwa wa kombe la shirikisho la mabingwa wa Afrika, basi Tanzania itakuwa imeshinda. Lakini ikiwa wananchi watashindwa, watapoteza, basi Tanzania tutakuwa tumeshindwa. Cha muhimu ni kwamba tuwe waungwana, tuweze kuwaombea dua ili Mwenyezi Mungu aweze kuwasaidia wananchi Young African waweze kuibuka na ushindi na warudi na furaha kubwa nchini Tanzania. Maana wananchi wakishinda, basi Tanzania imeshinda, na nafasi ya kushinda wanayo kwa sababu uwezo wanao na kikosi kiko vizuri. Kwa hiyo uwezo wa kushinda bado upo, 100% wanaweza akashinda ikiwa watafanya vizuri, maana wanafanya mazoezi ya nguvu kweli kweli ambao hatukiyaona utaweza kufurahi.
Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media Online TV, ili uendelee tu kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo. Nikusii tu endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare sehemu mbalimbali, maana support yako ni ya muhimu sana kwetu sisi Sam Media Online TV, na ukifanya hivyo pia utakuwa umetisha sana. Na hii ni Sam Media Online TV.